Si mgeni sana wewe, lakini mnakutana na mechi ya kigeni, mnakutana na Mtibwa Sugar ambao ni wenyeji, nyinyi ni wageni. Maandalizi yenu yakoje kuwakabili Mtibwa Sugar?
Yes, kiujumla maandalizi yanaendelea vizuri kuelekea mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar. Yes, kiujumla tunaamini Mtibwa ni timu nzuri na timu ngumu hasa inapokuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Ya, kwa hiyo tunajiandaa kufanya vizuri dhidi yao, na kama unavyojua kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana inapokutana Mtibwa na timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo tunaamini tunauendea mchezo mgumu na mchezo wa ushindani, lakini pia binafsi liko nyumbani, kwenye ardhi ya nyumbani, tunacheza dhidi ya timu ya nyumbani. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tutapambana kuhakikisha tunashinda na kuendeleza heshima ile ambayo Simba iko nayo.
Wanasimba pengine wanahitaji faraja kutokana na mchezo uliopita, ni kama mling'atwa na nyoka. Sasa hivi hata mkiguswa na jani mnashtuka. Manula, mnaenda kwa tahadhari gani sasa uwanja wa Manungu ambao una historia? Mara ya mwisho Simba kucheza na Mtibwa pale hamkuwa na matokeo mazuri sana.
Yes, hiyo nadhani ndo akili ya kibinadamu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwamba pale ambapo unapata matokeo mabaya ni lazima uweze kuinuka na kuamka kuona namna gani ulikosea, na ili uweze kupambana zaidi kuhakikisha unapata pointi tatu ambazo zinakusogeza kwenye msimamo wa ligi. Lakini kwetu kama nilivyosema kwamba tunajua kile ambacho tulikifanya mechi iliyopita ikatupelekea tumepoteza, na mechi hii kuna kila sababu ya sisi kuweza kushinda. Hatuna matokeo mengine tofauti na hayo zaidi ya kushinda, kulingana na lengo letu kama klabu kuweza kutoa ubingwa, na ili tuweze kutoa ubingwa basi tuweze kushinda mechi kama hizo. Kwa hiyo na yale ambayo mashabiki wetu wameweza kupitia changamoto, maumivu makubwa ambayo wamepitia kwenye mchezo uliopita, ni wakati wetu sasa kuweza kurekebisha hilo na kuwapa furaha na waendelee kuwa na matumaini na kuona kwamba wachezaji wao, vijana wao, klabu yao ina kila sababu ya kuendelea kutetea ubingwa huu wa ligi.
Wanasimba wengi Manula wanaamini mlipoteza mchezo uliopita kutokana na ubora wa uwanja wa Sokoine, lakini awamu hii pia mnakwenda kucheza kwenye uwanja wa Manungu ambao mashabiki wengi sana hawaujui ubora wake. Wewe umecheza Manungu kwa muda mrefu kidogo, pengine kwa wachezaji mlilipokeaje hili?
Yeah, ni kweli wa viwanja vya Tanzania vinakuwa vingi vinakuwa vina changamoto, lakini kwangu nikisema nizungumzie changamoto ya uwanja nitakuwa muongo, kwa sababu nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, na viwanja hivyo hivyo ambavyo tunaviona ndio viwanja ambavyo tunacheza kila siku. Kwa hiyo na tunaenda kucheza kwenye viwanja ambavyo tunajua athari zake na nini. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kupambana kwa namna gani tunaweza tukapata matokeo mazuri, japo kimbinu zile ambazo kukubwa tuliokuwa nao huwezi kufanikiwa, lakini pia tunajua ili tuweze kufanikiwa lazima tufanye nini ili tufanikiwe. Kwa hiyo muda mwingine tu matokeo yanakuwa mabaya kulingana tu na ndio Mwenyezi Mungu siku hiyo imekuwa riziki yetu ndio inakuwa imeishia pale. Lakini tunaenda Manungu, ni kitambo kirefu ambao sijaenda kule kucheza, lakini ni matumaini yetu kwa sababu uwanja ulifungiwa na sasa unaruhusiwa kwa ajili ya kucheza mechi. Ni matumaini yetu kwa kuona kwamba uwanja utakuwa una afadhali ya kuweza kucheza na kuona namna gani tukapambana kupata pointi tatu.
Rekodi huwa ina nafasi gani kwenye michezo kama hii? Kwa sababu rekodi ya mwisho kwenye uwanja wa Manungu haikuwa nzuri kwa Simba. Hii mnaichukuaje nyinyi kama wachezaji?
Yes, kuna muda rekodi ina nafasi na kuna muda mwingine rekodi haina nafasi. Kwa sababu ukiniambia hivyo nikiona ubora wa timu ile ya Mtibwa Sugar, nadhani kwa kipindi kile ambayo ilipata matokeo yale sio ya Mtibwa Sugar ya leo. Na labda nikisema Simba ile ambayo kipindi kile ilipata matokeo yale sio Simba ya leo. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamebadilika na kuna kipindi kirefu zaidi kimebadilika. Kwa hiyo hiyo kwa kuelekea mchezo nadhani haina nafasi. Nafasi ni kuweza kupambana kuona matokeo yanapatikana kwa kiasi gani.
Tumalize pengine neno kwa wanasimba kuelekea katika mchezo huo, alama tatu zipo.
Yes. Matarajio yetu tutapata pointi tatu na tutaendelea kujiimarisha zaidi kuona tunapata pointi tatu zaidi ukiachana na hizo za Mtibwa na michezo inayofuata. Kwa hiyo rai yetu ni kuomba mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi, waendelee kutusupport wachezaji wao, waendelee kuisupport timu yao ili tuweze kupata nguvu zaidi ya kuona tunaweza tukafanya vizuri zaidi na kuweza kutetea ubingwa.
Asante sana.
Asante.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Mereli wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo Na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.